Mume wangu jamani, mbona wewe umewahi kurudi?
Hivi ndivyo ulivyofundwa kwenu. Mumeo anarudi kazini na mzigo, baadaye hakunipokea, wewe unaniuliza maswali yako ya kipuzi puuzi.
Nilikuwa sina maana hiyo mume wangu. Nataka kujua kwa nini umerudi bila kunipigia simu.
Ikiwa ndugu zako hawakupati kwenye simu, unategemea mimi nitakupata kwenye nini?
Ndugu zangu. Ndugu zangu gani?
Bado tu unaendelea kuniuliza maswali yako ya kipuuzi puuzi. Sikia, vitu ofisini vilikuwa vinanisumbua. Nikaona nirudi zangu nyumbani. Wakati niko njiani ndugu zako kanipigia simu, mama pressure imepanda yuko hoi Muhimbili.
Mama yangu. Simu yangu ilikuwa haina chaji mume wangu, ndio maana umeshindwa kunipata.
Alafu unajiita mtoto wa mjini. Una tofauti gani na watoto wa kijijini? Unatumia simu mpaka inaisha chaji ndio unakumbuka kuweka chaji.
Samahani mume wangu. Sasa kwa nini ukupitia huko huko?
Alice, Alice, nimekwambia sijisikii vizuri na ndio maana nimekuambia uende wewe.
Sasa mume wangu naenda wapi?
Naenda chumbani kupumzika.
Basi ingia hata sebuleni nikuandalie chai.
Halo?
Mtaalamu, mtaalamu.
Niambie dogo lao, niambie.
Fresh, ulikuwa umelala nini mzee wangu?
Hamna, ndo naamka hapa.
Ah, unafeli wewe, biashara asubuhi, jioni mahesabu. Sasa kuna jamaa kaja maskani hapa. Anayo hela, ila anataka chumba.
Ah? Usiniambie ndugu yangu bwana, mwenyewe niko vibaya kweli kweli yani.
Tulia sasa, jamaa anataka chumba. Ila chumba anachotaka ndani kiwe na choo humo humo.
Sasa hivyo vyumba kitaalamu vinaitwa master mdogo wangu.
Ah?
Ya, chumba amepata. Tena kisafi. Chumba marumaru kuanzia chumbani mpaka chooni. Yaani akiwa anaoga anajiona kwenye ukuta yani.
Nakubali mtaalamu. Ndio maana nikaleta kwako ile swala. Wewe unakuja saa ngapi hapa?
Ah, chap kwa watu dakika 0 tu nitakuwa niko hapo.
Haina noma mzee, tutasomana.
Poa baridi. Nitakukuta.
Asubuhi hivi mtoto wa kiume na kulamba umeulamba. Unaenda?
Maswali gani tunaulizana tena asubuhi yote hii? Hebu acha mambo yako masisi kuharibia na siku bure hapa.
Sasa mimi sina kuuliza tu mume wangu.
Unachoniuliza nini sasa ambacho ukijui? Mimi lazima asubuhi nitoke, ninyanyuke, nikatafute riziki. Wewe kipi jana usichokijua?
Lakini katika siku zote leo umependeza. Yaani umenoga balaa.
Ah, acha wivu wako bwana. Leo bwana kuna watu naenda kukutana nao. Hapo ndani kuna pesa nimeacha. Kama nitajaliwa kurudi mapema basi sawa. Kama sitorudi basi tutawasiliana kwenye simu. Sawa sawa eh?
Lakini basi wewe na wewe unaaga jamani.
Ndio hivyo mke wangu, haina jinsi ya maisha. Eh.
Ah, nakutakia kila laheri huko uendako.
Hilo ndio loliacha. Amina. Vipi ndugu lako?
Sasa
Inakuwaje?
Niambie.
poa.
Kama kawaida.
Kama kawaida vipi?
Kesho vipi lakini?
Sure sure.
Fresh.
Ah, fresh.
Eh bwana, yale mazingira nilokupanga kuhusu ule mdosi hapa bosi yuko anataka chumba.
Ah, vipi bosi?
Safi tu.
Niambie.
Poa.
Lete habari.
Kama alivyokuelekeza, ni kweli mimi nahitaji chumba.
Ndio. Sasa.
Ila chumba anachokitaka mimi, nahitaji mwenye nyumba asiwe katika hiyo nyumba.
Okay.
Si unajua nataka niwe huru.
Sasa. Sasa bwana, chumba umepata. Na kwa mpango kusema kwamba mwenye nyumba siwepo hapo, ndio nyumba yenyewe jinsi ilivyo. Umenisoma hapo? Baba mwenye nyumba yuko mbele na ikolona jinsi ilivyo hapa. Sio mwaka huu wala mwakani. Kwa hapo nyumbani kama kwako, wapangaji wote nyumba yao hiyo.
Alafu kingine hiyo nyumba naye imeendana.
Basi ni vizuri.
Nyumba full fence.
Eh?
Ukuta wa kiwanda.
Bwana wewe.
Yaani mwizi swala kuja kuiba yani. Haiwezekani, labda we spider.
Sasa ndio zije kwenda bwana, unaingia kwenye pointi tuondoke.
Leta bana. Ukitaka kunitoa hapa kwenda kukuonyesha chumba. Chumba shilingi 5,000. Alafu ukishakipenda chumba sasa, mipango mingine kama unavyojua.
Basi mimi niseme hivi.
Ndio.
Kuhusu hilo 5,000 sijui hamna shida kabisa. Mimi kwa jinsi ulivyonielezea basi mimi sina tabu.
Basi maliza mchezo, mambo yasiwe mengi.
Yaani kuhusu hilo mimi sina shaka kabisa. Yaani mimi sina shida.
Weka mambo tena. Chumba umepata bado kulala tu.
Hii hapo.
Basi sawa.
Weka vizuri.
Haina neno.
Haya.
Ngoja kwanza kidogo. Halo.
Halo, mambo.
Poa.
Mzima wewe?
Niko bie, nani mwenzangu?
Ah, Kindonga. Ni maana namba yangu ijui au? Alsi hapa.
Ah. Kumbe la Azizi.
Sasa je, ina maana umesave namba yangu Kindonga? Makubwa.
Eh. Si mwenyewe nimepata juzi. Yaani nimenyunyulai na ndo kama hivyo umenipata.
Bibi tunaweza kuona naye.
Eh, niko hapa kijini kwangu.
Ah, kumbe upo mbali sana na kwangu. Nimekumisi Kindonga, basi njoo.
Mimi sikuniona, unataka tuonane onane.
Vyote vyote.
Hebu subiri kwanza. Mume yuko nyumbani au hayupo?
Ah, Kindonga. Ina maana mume wangu angekuwepo mimi ningekwambia uje.
Eh, hapo sawa sasa. Sasa sikiliza. Hapo mchai boda boda. Alafu sitosha leo vyombo vimekaa kweli kweli, yani niko sawa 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 hasa. Yaani hapo nikija kwa mguu ile majasho majasho mengi.
Chukua pikipiki bwana.
Umekuiva.
Aya, poa.
Sasa ndugu zangu, kuna dharura bwana hapa imejitokeza. Wewe bwana mchukue bwana. Mpeleke kwa bwana Gome.
Haina shida, hilo limefika.
Unasoma zuri. Wewe mpeleke, afu wewe ukirudi utaongea na mimi.
Nini sasa fanya hivyo sasa?
Kuhusu nini sasa na wewe?
Hujui bwana, hebu
Huo uchawi sasa unaoleta wewe sasa. Huo ndio kusikia Uswahili ndio mimi ndio maana sitaki kufanya kazi na watoto wadogo kama wewe.
Sema unaongea sana ujue.
Nisikilize nikwambie, mpeleke huyu bwana. Akishakiona chumba, wewe na mimi tutakuja kumalizana. Wewe tuko kijiweni, una wasiwasi gani sasa na wewe?
Sema ina shida, mimi sikupingi.
Fanya hivyo.
Twende.
Bwana, jambo lile sawa. Haya. Bali.
Uko wapi?
Nimeleta bili huku.
Kwenda kuacha bili tu natumia masaa yote hayo.
Kuna kaforeni.
Nimekwambia sijisikii vizuri. Mwenzio kaacha chips pia kaondoka.
Narudi sasa hivi boss.
Basi mimi naondoka, tutawasiliana.
Pole sana.
Halo?
Halo shemu, uko nyumbani?
Ah, sipo nyumbani.
Mkwe wa umwa twampeleka Muhimbili hivo.
Du, poleni sana ise.
Asante. Haya, nyumbani wafika muda gani?
Ah, ila ndo naelekea huko.
Sawa, ukifika mtaarifu na Alice.
Okay, pole sana ise.
Namba unaopiga kwa sasa haipatikani. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Huyu mwanamke ana nini? Mbona simu yake ipatikani tena? Mandazi Road unapeleka kwa shilingi ngapi?
Mandazi Road Kidaka.
Buku tano wapi? Fanya buku tatu tuondoke.
3,000 jao bwana, mafuta yenyewe panda bei sasa hivi.
Mafuta wapi? Unafikiria mimi ni mshamba eh? Au kwa sababu nataka nipande hii pikipiki yako? Mimi gari yangu ipo gereji, kula 3,000 tuondoke.
Ongeza buku bwana blaza.
Haya poa, tuondoke. Tuondoke.
Sharifu, maneno haya nakwambia siwezi kumwambia mwanamke. Hizi ni hisia tu zangu za dhati zinazonituma nikwambie hivyo. Nikubalie mara moja ili niwe mtumwa wa penzi lako.
Hivyo.
Jirani yetu yule anakuja.
Sharifa! Sharifa!
Ah, shemeji. Mwenyewe umechoka kukaa uraiani, unataka kae zako jela.
Hamna shemsi, unajua.
Najua nini wakati nimekukuta unamtongoza ule mtoto?
Shemeji naye vitu vidogo unataka viwe vikubwa, vitu vingine sometime unakausha.
Nakausha nini? Mimi nakwambia ukweli, wewe si una mke wewe?
Sawa, ndio nina mke, lakini hali ya shoga yako si unajua?
Najua. Ni mjamzito na mimba yake ni kubwa, lakini haijawa sababu ya wewe kutongoza vitoto vidogo.
Shemeji. Sawa, mimi nimekuelewa.
Alafu huu ndio wakati wa kumnyosha nyosha mwenzio ili asiende kuwapa shida wakunga huko hospitali. Kwa mimi naongea wewe unacheka.
Ah, sawa, mimi nimekuelewa.
Hivi ukikitia mimba kile kimwanafunzi serikali ikakutafuta ukaekwa ndani, utatupa shida sisi kukutolea mwanao.
Hamna shemu, haiwezi tokea kitu kama hicho.
Haya bwana, acha mimi niende zangu gengeni. Nikanue mazagazaga nipike chakula cha mchana, maana wewe mwenzio asipokuta chakula ile gubu lake sio la nchi hii.
Namjua ndugu yangu yule, ila sawa basi, ila na mimi naelekea mjini saizi, ila nitapitia kwa fundi feni, maana toka juzi nimemwachia feni yangu mpaka leo naona kimya. Kwa hiyo lazima nikajua kwamba maendeleo inakuwaje.
Haya, hamna shida.
Haya, ila vitu vingine shemeji, kaa kimya.
Limefika hilo.
Au si?
Silitoi, usijali.
Nakukubali shemeji.
Nakumisi sana mwenzio.
Kweli?
Kweli, muda mwingine nilikuwa najihisi kama naumwa.
Usijali, nimekuja daktari wako leo kukuponya.
Nikwambie kitu.
Sema.
Nakupenda sana Kindonga.
Nami nakupenda pia Alice.
Hivi unajua umenichosha kweli wewe mwanaume.
Najua, ila kimahaba zaidi.
Unajua siku zinavyozidi kwenda unazidi kunipagawisha.
Hata wewe pia. Kadri siku inavyozidi kwenda, unazidi kuninogea siku baada ya siku.
Kamkubwa unaishi hapa?
Sio naishi hapa, hapa ni nyumbani kwangu.
Ah, basi leo kama zali leo kama na upepo hivi, maana kuna mamba nimemshusha uje mida sio mirefu sana hapa.
Ah, mimi kwangu sinaga wageni na sinaga marafiki aisee.
Ah, afu inaonekana kabisa ile, inaonekana kabisa damu yako ile.
Ah, sio damu yangu kwa kweli. Bora bora nyinyi mmeyusho sana unajua nyinyi. Hebu nenda nenda nenda.
Sasa change sasa, change bro.
Ah, basi baki nayo tu. Nenda nenda, baki nayo nenda.
Ah, baridi bro.
Una vituko wewe.
Hamna. Si unajua kaka mchezo kanahitaji furaha.
Acha wewe. Unajua kuna kitu nashindwa kuelewa.
Kitu gani tena?
Una mpango gani na ndoa yangu?
Kivipi?
Unajua mimi mume wangu ananipa kila kitu. Kitu kimoja tu ninachofeli.
Kitu gani hicho?
Mume wangu ni mtu ambaye yuko busy sana na mambo yake. Yupo busy sana na kazi. Ukimhitaji yuko busy, akirudi nyumbani amechoka. Na hivyo vitu ndivyo vinamfanya siwe mzuri kitandani.
Unajilamba tena au sio? Usije ukaniambia unataka kuachana na mume kwa ajili yangu.
Hapana, mimi siwezi kuachana na mume wangu kwa ajili yako.
Kwa hiyo nani tena huyo?
Acha uoga basi na wewe.
Ndiyo mimi muoga huyo nani?
Atakuwa muuza maziwa.
Muuza maziwa?
Ndo muda wake wa kuja huwa anakuja kila siku muda kama hii.
Afu maswala kama mimi sipendi bwana. Maswala ya kutia na wasiwasi kama mashabiki wa Arsenal mimi sitaki bwana. Unasemaga mapema bwana. Unacheka unanichekea.
Acha uoga nikamsikilize bwana.
Uoga unakuja kukaa huko humu ndani. Siala nini?
Ngoja nikamsikilize bwana, kuja.
Chapu basi. Kazi moja.
Tonge nyama, haraka unashikashika. Hey.
Nakuja. Nakuja. Unaye? Mume wangu jamani, mbona wewe umewahi kurudi?
Hivi ndivyo ulivyofundwa kwenu. Mumeo anarudi kazini na mzigo, baadaye ya kunipokea wewe unaniuliza maswali yako ya kipuzi puuzi.
Nilikuwa sina maana hiyo mume wangu. Nataka kujua kwa nini umerudi bila kunipigia simu.
Ikiwa ndugu zako hawakupati kwenye simu, unategemea mimi nitakupata kwenye nini?
Ndugu zangu? Ndugu zangu gani?
Bado tu unaendelea kuniuliza maswali yako ya kipuuzi puuzi. Sikia, vitu vya ofisini vilikuwa vinanisumbua. Nikaona nirudi zangu nyumbani. Wakati niko njiani ndugu zako wakanipigia simu, mama pressure imepanda yuko hoi Muhimbili.
Mama yangu. Simu yangu ilikuwa haina chaji mume wangu, ndio maana umeshindwa kunipata.
Alafu unajiita mtoto wa mjini. Una tofauti gani na watoto wa kijijini? Unatumia simu mpaka inaisha chaji ndio unakumbuka kuweka chaji.
Samahani mume wangu. Sasa kwa nini ukupitia huko huko?
Alice, Alice, nimekwambia sijisikii vizuri na ndio maana nimekwambia uende wewe.
Sasa mume wangu unaenda wapi?
Naenda chumbani kupumzika.
Basi ingia hata sebuleni nikuandalie chai. Amka, amka.
Kitu gani kinachokufanya ukimbie kimbie kama chizi?
Nilikuwa nataka kuandalia chai.
Unaloki mlango wakati unajua mimi niko sebuleni?
Nisahau tu mume wangu.
Aya, naomba ujiandae sasa hivi uende kwa mama.
Sawa basi. Toka nje basi nijiandae vizuri.
Ni kitu gani nisichokijua kutoka kwako kinachokufanya usibadilishe nguo mbele yangu? Hebu toka nenda kabadilishe nguo.
Habari yako kaka?
Safi tu anti, vipi unaenda?
Ndio naenda hapo tu stendi.
2000 tu anti.
Ah, sawa twende.
Halo?
Susa mwenzio.
Hivi unajua unaongea na nani?
Si Max jamani.
Umejuaje kama unaongea na Max?
Kwani mimi na wewe tumeanza leo bwana. Ifikia tu ya kuisahau sauti yako kweli?
Najua ila kitambo sana tujawasiliana.
Mtu chake babu we.
Una misemo ya mwanamke.
Habari ndio hiyo. Ehe, na umepata wapi namba yangu?
Unaulizia namba yako? Wakati namba yako mimi ipo kichwani, ndio maana nimekaa hapa nikaona bora nikupigie.
Sio umenikumbuka bwana. Sema tu wadudu wanakuwasha unatafuta pa kuwatolea.
Amna bwana, kawaida tu.
Sio kawaida hiyo, ndio tabia yako. Ukishakuwa na hamu zako ndio unanitafuta. Shida yako ikishaisha basi tena ndio imetoka hiyo.
Ah bwana, usitaki kujifanya kama uelewi bwana. Kumbuka umeolewa na mimi nimeoa. Huku kutafutana tafutana kwetu kusijifanye kukuone kama sisi bado tuko wapenzi. Sawa? Acha utoto bwana. Ina maana unataka kuniambia kweli mimi hujanimisi kweli?
Nimekumisi.
Unaona sasa, kumbe hata wewe mwenyewe umenimisi. Kumbe ulikuwa unapiga kelele za bure tu. Kwani uko wapi kwani?
Nipo zangu gengeni.
Mimi niko nyumbani nimetulia, na ndio maana nikaona bora nikupigie simu.
Ehe, unaenda kazini leo?
Nimeenda ila nimejisikia vibaya, nimerudi mapema tu.
Pole mwaya.
Asante, ila nahisi ukija utaniponya.
Halo jamani. Ashindwe mkeo ulomweka ndani. Ah, naweza wapi mimi ulonitupa mtaani ndugu yangu?
Anaingiaje sasa mke wangu katika mazungumzo yetu mimi na wewe? Sasa sikia, wewe chukua pikipiki hapo njoo.
Akitukuta mkeo je?
Mke wangu hayupo, ameondoka. Anaweza kakaa kama siku 3 au siku 4. Na ndio maana nimekupigia simu uje. Kwani mimi sina akili nikupigie simu mbele kwamba mke wangu yupo afu nikakupigia simu? Wewe chukua pikipiki, mimi nitalipa.
Poa. Swaiba, naomba niweke kikapu changu. Nitakipitia nikirudi.
Okay, sawa, hamna shida.
Haya.
Mimi na mkosi gani leo jamani?
Kwa nini anti?
Pochi yangu sio hata nimedondoshea wapi?
Unaweka kwa ulivyotoka ndani uliotoka na pochi?
Sina uhakika ila nahisi kama nilitoka nayo.
Wakati unanisimamisha mimi sikukuona na pochi, labda utakuwa umelisahau ndani.
Inawezekana basi twende tukalifuate.
Ah, malipo.
Usijali, tukifika mimi nitakulipa.
Sawa.
Nakupenda sana, lakini wakati mwingine huwa nakuchukia.
Unamaanisha nini?
Hata sijui ulikujaje kwenye maisha yangu.
Mbona sikuelewi Nanji?
Usijifanye unielewe. Kumbuka wewe ndio ulikuwa mwanaume wangu wa kwanza. Na wewe ndio uliotoa usichana wangu. Tulipanga mengi, lakini mpaka sasa tumefanya yapi? Wewe ulioa mwanamke mwingine na mimi bahati mbaya nikaolewa na mwanamume mwingine.
Usiseme bahati mbaya. Ndoa ni neema iletwayo na Mungu.
Hebu acha maneno yako. Mimi sina imani kama ndoa yangu ina neema ndani yake. Sijawahi kufurahia ndoa. Ndoa yangu mimi kila siku majanga.
Ila mbona ndoa zote ndo zilivyo?
Ya kwangu mimi imezidi. Nina maisha magumu sana kwa sasa. Hebu angalia nilivyochoka. Hebu angalia wewe ulivyonawiri na nyumba yako nzuri. Tungekuwa pamoja ningekuwa mama wa nyumba hii na nisingekuwa mama wa kijumba kile cha yule baba.
Ila mbona bado una nafasi ya kuwa na mimi?
Wote tuko kwenye ndoa. Unamaanisha nini?
Maxi! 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 Maxi!
Nimejaribu kutafuta mtoto kwa huyu mwanamke lakini imeshindikana. Naona anakula tu.
Mbona hata mimi ni hivyo hivyo tu.
Sasa huu ndo muda wa mimi na wewe kurudiana.
Unamaanisha nini?
Tutafute mtoto ambaye atatufanya mimi na wewe tusipotezane.
Kwa hiyo
Wewe vipi na mume
Umerudi?
lakini hatujafanya kitu.
Pumbavu, hujafanya kitu. Niache, niache, niache. Nimekwambia niache.
Hebu acheni kelele, mnataka kujaza watu mapema yote hii.
Lakini sio mimi mkeo.
Ah, kelele malaya, mkeo kafanyaje?
Ah, tulia basi.
Mkeo kafanyaje?
Alice, Alice, tulia basi.
Jinga eh. Nakukuta na mume wangu afu unaniambia sio mimi mume wako. We.
Ankoli, tulia.
Wewe.
Ankoli. Eh. Eh, niambie. Umemwambia kabisa kwamba dalali nachukua ya mwezi mmoja? Umekuiva. Umekuiva mwanangu. Sasa sikiliza. Nitakuwa hapo kama dakika 0. Eh, nisubiri hapo hapo, kuna familia naitengeneza kwanza kidogo. Eh, nisubiri nakuja hapo dakika 0. Baridi. Poa.
Wewe nani unatoka katika choo changu?
Mimi mwenyewe mgeni, muulize mkeo.
Alice, huyu nani?
Mume wangu jamani.
Mume wako? Mbona siwaelewi nyinyi? Hapa nitapiga mtu, nitaua mtu hapa.
We! Ishi hapo hapo. Usitishe mtu hapa. Wewe umeligambua na mimi nimeligambua. Wewe umetoka na mke wangu na mimi nimetoka na mke wako. Umeelewa? Tusitishane. Kwa kifupi hapa ngoma draw. Na mkeka hapa double chance.
Alafu unaonekana umetoka kabisa kumfilimba mke wangu kitandani. Ona huna hata nguo.
Ah, unachukua mimi kagere humu ndani au sio? Nimekusikia na nimekuona. Kila kitu nimekiona pale. Umesikia? Na mpango wako wote wa wewe kutakuzana na mke wangu pia nimeusikia. Kwa hiyo tulia. Usijifanye chizi. Mwenyewe zombi nitakuja kung'ata wote humu.
Basi kama ndo hivyo tusameane, ila tu tuwe waaminifu katika ndoa zetu.
Hilo ndo nilisahau. Tuondoke tena, mambo yashakuwa mengi tena. Hatuondoke. Cheki sura ilivyokushuka. Twende tena, changamka. Eh.
Haya sasa leo umerudi kwa nini wakati nimekuambia uwahi kwa mama?
Nimesahau pochi. Ina hela ndio maana nimekuja kuifuata.
Sio ngumu sana hii. Kazini majanga, nyumbani kisanga. Haya, twende kwa mama tukaangalia hali yake inaendeleaje.